Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM huyu anaitwa Humphrey Polepole, moja kati ya wasemaji wa vyama mashuhuri kabisa kuwahi kutokea Tanzania. Liko wazi Polepole kwa kweli, katika ubwabaji wake wa maneno ni mwingi sana. No matter anaongea kitu gani, lakini unamuona kabisa huyu bwana anaweza akakushawishi na ukawa unamuelewa kwa namna moja ama nyingine. Kubali kataa. Huyu sasa hivi ameamua sasa kuwajibu wale wote ambao wanataka kujiunga na CCM. Sawa, mjue hivi kwamba wote kabisa mlioko huko upinzani mnaotaka kujiunga na chama cha tawala, mwisho wa kufanya hivyo ni Disemba 2018. Yaani mwisho kabisa ni mwezi wa 12 mwaka huu. Hawataki tena kupokea watu wengine. Polepole anasema mwaka 2018 ndio mwisho wa chaguzi ndogo za ubunge. Wale watakaoshindwa kuhamia CCM watabaki walipo. Yaani mbaki huko huko. Kama wabunge mnanisikia, ama kama una ndugu yako mbunge, amwambie CCM ishasema. Kauli ya katibu wa itikadi na uenezi ni kauli ya chama. Kwa hiyo Polepole kashasema kabisa, ninyi mnataka kuhama na muhame mapema. Kama hamtaki basi mtabaki huko huko kishafika Disemba 2018. Polepole ametoa hayo katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, huku baadhi ya watu wakikosoa. Amesema hayo katika mtandao wake wa Twitter. Nitakusomea alichokiandika Polepole. Tumezingatia na tena akakueleza kabisa kwa maandishi ya blue, na tunaweka jitihada zetu zote katika kushughulika na utatuzi wa shida za watu wetu wa Tanzania. Mwaka 2018 ndo mwisho kwetu kufanya chaguzi ndogo za ubunge kwa wale wanaohama vyama vyao na kujiunga na CCM. Watakaoikosa raundi hii mbaki huko huko, tutakutana 2020. Hiyo ndo kauli ya Polepole. Haujanisikia? Anasema hivi, tumezingatia na tumeweka jitihada zetu zote katika kushughulika na utatuzi wa shida za watu wetu wa Tanzania. Mwaka 2018 ndio mwisho kwetu kufanya chaguzi ndogo za ubunge kwa wale wanaohama vyama vyao na kujiunga na CCM. Watakaokosa raundi hii mbaki huko huko, tutakutana 2020. Sasa hebu ngoja tuone sasa, baada ya Polepole kusema hivyo, wadau wamemwambia nini kwenye huo mtandao wa Twitter. Twitter kuna watu wametoa maoni kibao. Kuna watu wametoa maoni kibao hapa. Tukianza na huyu anaitwa J Gerard anasema, kwani mnafanya chaguzi ndogo za ubunge ni CCM au NEC? Wewe tangu lini umekuwa msemaji wa tume ya uchaguzi? J Gerard anahoji. Hiyo projekti yenu ya ununuzi ametukana hapo, wa kisiasa imewashikisha adabu kwa kuwaonyesha msivyochaguliwa zaidi ni kupora. Katibu mkuu wenu kaweka hadharani mambo yote, hamna uhalali wa kisiasa kuongoza. Sijui mnazungumziaje kauli hiyo ya bosi wako. Huyu anaitwa Henry Kileo. Alafu Yusufu Ara Ambando yeye anasema bwana Kileo ametukana naye huko huko kwenu Chadomo. Anzeni kujitazama upya, cha msingi ni ninyi kupunguza. Katukana tena, maana huko kwenu katukana tena. Pia mnaona tena wale wa maji mara moja, ni muda mwafaka wa kujitafakari upya. Sawa, matusi yamekuwa mengi sana. Alafu haya bwana Daniel Marari yanasema unachotuambia Polepole ni kwamba CCM ndio idhibiti tume ya uchaguzi na kuamua chaguzi ndogo zifanyike au la. Wewe unajuaje kuwa mbunge akihama baada ya mwaka 2018 tume haitatangaza uchaguzi mpaka 2020? Ukisema CCM haitashiriki chaguzi ndogo zitakazofanyika kuanzia 2019 ningekuelewa. Komenti ziko nyingi sana. The Blue Sky anasema shua mkuu. Alafu Brighton Kiduku yale alimwambia Polepole kwamba chama dola tu haitoshi, ni chama na ni tume, ni tume ya uchaguzi pia. Huyu The Blue Sky anasema tatizo hapa ni kwamba hatupendi kujua tatizo letu kuu, japo tunalijua. Watu wanajua kwamba kila kitu kinaratibiwa na CCM, tume huru hatuna. Then Polepole anazungumza ukweli huo, tunaanza kumuhoji maswali ambayo majibu tunayo. CCM ni chama dola, tuondoe hii Hali kwanza. Bwana, comment ziko nyingi sana. Nimeona comment ya meya hapa Boniface Jacob, naye ameamua kuenda moja kwa moja. Huyu ni meya wa Ubungo, anaitwa Boniface Jacob. Anasema nasikia leo mmeokota takataka nyingine huko kwetu, huku kwetu ziliisha matumizi 2020, zilikuwa zinakwenda dampo. Hongereni kwa kurejea kwenye matumizi, wala hatutosikia wivu. Bwana we. Sawa, hiyo ni comment hii ya meya huyu wa Ubungo. Bwana, comment ziko nyingi sana, lakini tuachane nazo, tuendelee kuisikia hii taarifa kwa kina kidogo. Wakati Polepole akieleza hayo, hadi sasa fahamu kwamba wabunge 7 wa upinzani wamekwisha kuviama vyama vyao na kujiunga na CCM. Tutaanza kukuambia akiwamo mbunge wa Simanjiro James Ole Millya ambaye amejiunga na CCM mapema hiyo jana Jumapili kwa kutoa sababu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini pia upinzani umekuwa ukipinga kila kitu, hata mambo ya maendeleo. Mbunge wa kwanza alikuwa ni Maulid Mtulia kutoka Kinondoni CUF, Godwin Mollel kutoka SIA wa Chadema huyu, alafu Julius Kalanga wa Monduli akitoka Chadema, Mwita Waitara wa Ukonga kutoka Chadema kwenda CCM. Lakini wanne walipojiunga na CCM walipitishwa kuwania ubunge na kuibuka na ushindi. Hao wote hao walipojiuzulu tu walirudishwa tena kugombea kwenye chaguzi wa CCM wakiwakilisha CCM na kuwashinda tena kwa asilimia kubwa tu wale wengine wa upinzani walikuwa wamesimamishwa. Lakini fahamu katika jimbo la Liwale pale yuko Zuberi Kachauka ambaye naye alijiuzulu kutoka chama cha wananchi CUF, ambaye pia alipitishwa na CCM na kuwania ubunge katika jimbo hilo kwenye uchaguzi unaofanyika tarehe 13 ya mwezi Oktoba 2018. Mwingine ni Marwa Chacha aliyejiuzulu majuzi tu, anatoka Serengeti pale kwa tiketi ya Chadema ambako bado tume haijatangaza tarehe ya uchaguzi katika lile jimbo la Serengeti. Kumbuka pia Marwa huyu Chacha alijiuzulu na madiwani wake watatu. Yaani baada ya kujiuzulu ile tarehe 27, tarehe 29 wakajiuzulu madiwani wengine watatu ambao waliamua kumuunga mbunge wao mkono na jitihada za Mheshimiwa Rais Magufuli. Na kule Arusha nako wakaendelea kujiuzulu Arumeru pale. Bwana, hii kujiuzulu na kujiunga na CCM ishakuwa balaa kwa upinzani. Anyway, ipokee hiyo taarifa ndugu yangu. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV. Ukiachia comment yako ni muhimu zaidi kwenye sehemu ya kutoa maoni ili tukaenda sawa. Ni mjadala mpana, watu wengi pia wanapata nafasi ya kutirika pale na mambo yanakuwa mazuri. Usisahau basi kulike Gilly Bonny Online TV. Mambo yakaenda mazuri. Taarifa zote unazipata hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.